Bunge la Ujerumani limekutana na kuwakumbuka Wayahudi waliouawa wakati wa utawala wa Kinazi. Siku hii ni maalumu kwa ajili ya kukumbuka kukombolewa kwa kambi ya mauaji dhidi ya Wayahudi wa Birkenau nchini Poland miaka 77 iliyopita. Inakumbuka wahanga wa utawala wa Kinazi wakiwemo Wayahudi milioni 6 waliouawa. Spika wa bunge la Ujerumani Bärbel Bas ameonya dhidi ya kujirudia kwa ukabila. Amesema pamoja na wengine wengi duniani kote wanachukua msimamo wa pamoja kupinga chuki dhidi ya wageni na chuki dhidi ya Wayahudi. Hotuba kuu kukumbuka mauaji dhidi ya Wayahudi zitatolewa pia na spika wa bunge la Israel Michael Levy aliyeathirika na mauaji ya Wayahudi Inge Aubacha. Ujerumani imerekodi visa vya maambukizi ya virusi vya korona leo, wakati nchi hiyo ikifikisha miaka miwili tangu kisa cha kwanza cha COVID-19 kilipogundulika. Taasisi ya kudhibiti magonjwa ya kuambukiza Ujerumani, Robert Koch, imerekodi visa vipya 203,136 vya kirusi cha korona ndani ya saa 24. Kisa cha kwanza cha maambukizi ya COVID-19 kimethibitishwa kwa mwanaume kutoka Bavaria Januari 27 mwaka 2020. Tangu wakati huo nchi hiyo imerekodi zaidi ya visa milioni 9 vya virusi vya korona. Zaidi ya watu 100,170 wamekufa kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Ujerumani ilianza kutoa chanjo mwisho mwa mwezi Desemba mwaka 2020. Zaidi ya robo tatu ya watu wamepata angalau dozi moja ya chanjo, wachache wamepata dozi mbili, zaidi ya nusu wamepata chanjo ya tatu ya nyongeza. Umoja wa Ulaya umezionya nchi za ukanda wa Sahel dhidi ya kuajiri mamluki wa Urusi na umesisitiza kuwa uko tayari kuweka vikwazo kwa yoyote atakayeingilia utawala wa kiraia wa mpito wa Mali. Serikali ya mpito wa Mali imekubali uwepo wa kampuni binafsi ya kijeshi ya Urusi Wagner Group kwenye eneo lake. Umoja wa Ulaya umetoa onyo hilo baada ya mfululizo wa mikutano kati ya mkuu wa sera ya kigeni na umoja huo Josep Borrell na mawaziri wa mambo ya nje wa nchi ya Chad, Mali, Mauritania na Niger. Mkutano unazijumuisha nchi tano za ukanda wa Sahel zinazojulikana kama G5 ikiwemo Burkina Faso. Haukufanyika kutokana na tofauti za nani anaweza kushiriki. Borrell amesisitiza hofu ya Umoja wa Ulaya kutokana na uthibitisho kwamba mamluki wa Urusi wamepelekwa Mali na wanaleta kitisho kikubwa kwa raia. Na Korea Kaskazini leo imerusha kile kinachoaminika kuwa ni makombora mawili ya masafa marefu kuelekea baharini, hii ikiwa ni jaribio lake la sita mwezi huu. Jeshi la Korea Kusini limesema kuwa makombora hayo yamepishana dakika 5 yakielekea upande wa mashariki kwenye mji wa pwani ya Hamhung na yaliruka umbali wa kilomita 190 kabla ya kutua baharini. Korea Kaskazini tayari imefanya majaribio kadhaa ya makombora tangu kuanza kwa mwaka huu. Ofisi ya Rais ya Korea Kusini imesema kuwa maofisa wa ngazi za juu wa usalama wa kijeshi Korea Kusini wamekutana kwa kikao cha dharura cha Baraza la Usalama wa Kitaifa ambapo wameeleza masikitiko makubwa kutokana na hatua ya Korea Kaskazini kuendelea kurusha makombora na kuitaka nchi hiyo kurejea kwenye meza ya mazungumzo. Nikiripoti Smile Updates kimataifa, mimi ni Lucas Mondu.